Mtazamaji, karibu kwenye kipindi hiki cha Afya Bora kwa Jamii. Hii leo tunakujia moja kwa moja kutoka shamba fulani lililoko eneo la Kakuyuni, tukiwa na muuguzi Rose Gitau ambaye awali mwezi Machi aliweza kutuelimisha kuhusiana na afya ya figo zako, na hii leo tunazungumzia kuhusu maambukizi ya njia ya mkojo almaarufu UTI ambayo utafiti umeonyesha kwamba wanawake 6 kati ya 10 wataambukizwa na maradhi haya kwa mara moja katika maisha yao. Kwa hivyo ni maambukizi ambayo yanaonekana sana kwa akina mama na yanaweza kuzuilika, yanaweza pia kupokea matibabu na kutibiwa na mtu akapona, lakini pia ni maambukizi sugu ambayo yanaweza kujitokeza mara kwa mara kwenye miili ya akina mama. Na ili kutuweza kuelewa swala hilo zaidi, niko naye muuguzi Rose Gitau atakayetusaidia kuweza kuelewa ugonjwa huu na njia za kuutibu na pia kuuzuia. Karibu sana muuguzi.
Naam, asanti sana mtazamaji. Kama mlivyofahamishwa kwa majina ni Nurse Rose ama Rose Gitau, muuguzi mtaalamu wa figo na pia muuguzi anayejijukumisha na jukumu la kuelimisha jamii kwa mengi kuhusiana na afya yao ili kuimarisha afya ya jamii. Naam.
Kweli kabisa. Na hii leo tunazungumzia maambukizi haya ya njia ya mkojo.
Naam.
Hebu tueleze maambukizi haya ni maambukizi ya aina gani?
Haya, tunaita maambukizi ya njia ya mkojo, maanake huwa yanakuja kwenye sehemu ile nzima ya njia ya kupitisha mkojo, hivi kwamba ukiangalia ile sehemu ya kupitisha njia ya mkojo, tuna zile figo, tuna zile mirija ambazo zinatoa mkojo kwenye figo, tuna kile kibofu ambacho
Kinaweka huo.
kinaweka ile mkojo pale. Pia kuna ile mrija ambayo inatoa mkojo katika sehemu ya nje. Kwa hivyo haya maambukizi yanaweza athiri sehemu yoyote katika ile eneo yote mzima.
Mpaka hata kwa figo.
Yanaweza kufika kwenye figo. Wakati yako kwenye kibofu kushuka chini, tunaita maambukizi ya sehemu ya chini. Wakati ambapo zile dudu zimepenya zikafikia kwenye figo, tunayaita maambukizi ya sehemu ya juu. Na dalili ni tofauti na matibabu ni tofauti kulingana na ile sehemu. Haya maambukizi huwa yanakuja kwa kutumia zile, kwa sababu ya zile bakteria. Kuna bakteria na pia kuna zile fungi. Zile fungi ndo ile wakati mtu anapimwa kwenye hospitali anaambiwa kuna yeast infection. Hii ni kwa sababu hiyo infection ama hayo maambukizi yamekuja kwa sababu ya ile inaitwa fungi.
Fungi.
Kama vile Candida, mmoja wa zile ambazo ni fungi sugu katika kusababisha ugonjwa huu. Na kama ni bakteria, kuna bakteria kadha wa kadha ambazo zaweza kusababisha ugonjwa huu, lakini ile ambayo ni sugu zaidi, ile inaleta 80% ya maambukizi yale ni ile inaitwa E. coli ambayo huwa inapatikana kwenye sehemu ya njia ya choo. Hiyo ndio ile sugu kabisa bakteria ambayo inaleta maambukizi haya.
Niulize, bakteria hii inapatikana kwenye mwili wa binadamu kawaida tu ama inatoka nje inaingia?
Naam. Huwa iko pale kwenye njia ya choo, huwa iko pale yani naturally.
Na inafikiaje? Kwa sababu iko kwenye njia ya choo na tunajua njia ya choo na njia ya mkojo ni tofauti.
Naam.
Inafikiaje inatoka kwenye njia ya choo hadi pale kwenye njia ya mkojo?
Hiyo itakuwa imetuleta katika kuelezea ni kipi ni akina nani wenye wako katika hatari ya kupata maambukizi haya.
Maambukizi haya.
Hivi tuseme kwanza jinsia. Jinsia ni kitu moja ambacho kinasababisha kama wewe utapata yale maambukizi ama hautapata sana. Jinsia ya kike huwa inaathirika sana kupata haya maambukizi. Maana yake ule mrija wa kutoa mkojo kwenye sehemu ya nje huwa ni mfupi sana kwa sisi wenye ambao ni wa jinsia ya kike kuliko kwa wenzetu ambao ni wa jinsia ya kiume. Kwa hivyo ile mrija kwa vile ni fupi, bakteria ama dudu ziko na safari ndogo kuweza kufikia hizo sehemu za ndani. Lakini kabla iweze kupenya juu kwa yule mwenzetu wa kiume inakuwa si kwa rahisi. Tena ule mrija uko karibu sana na ile sehemu ya choo kwa mwanamke. Kwa yule ambaye ni mwanaume, Hii sehemu ya mbele iko mbali sana na ile njia ya choo. Kwa hivyo kupata ile dudu inaitwa E. coli inakuwa imepungua kwa mwanaume, lakini kwa mwanamke ni rahisi sana kupata. Kwa hivyo jinsia ya kike huko kwenye hatari kubwa sana ya kupata maambukizi haya. Yeah.
Turudi pale kwenye maambukizi yale ya yeast ambayo yanasababishwa na fungi. Umeweza kusema kwamba ni sawa tu na haya maambukizi ya njia ya mkojo, ni vile moja ni ya bakteria, nyingine ni ya fungi.
Naam.
Tuzungumzia hii ya yeast infection. Kuna wakati ambapo nilienda hospitalini na nilikuwa na maambukizi haya.
Naam.
Na nilipoulizia zaidi kwa daktari akanieleza kwamba wakati unapoenda kujisaidia chooni, vile ukijipanguza ule uchafu, ukijipanguza kwenye njia isiyo stahili, inaweza kupelekea maradhi ya yeast.
Naam. Yeah.
Niulize, ni vile umesema hiyo bakteria pia, hiyo bakteria ambayo inasababisha maambukizi ya njia ya mkojo.
Naam.
Niulize, bado hiyo fungi iko kwenye choo ambayo pia iwapo itafikia kwenye njia ya mkojo basi utakuwa na yeast infection?
Naam, iko vile. Na pia yale mazingira, ile choo ambayo unatumia, pia ukitumia choo ambacho ni ile inaitwa public, kama hii choo ambacho kinatumika na watu wengi, ama pia ile choo yako pale nyumbani hujazingatia ile usafi ambayo inayofaa. Haya, pia zile nguo za ndani labda hutumii ile material ambayo inayofaa, ile inaitwa cotton. Ama pia inakuwa kwamba umevaa zile nguo mingi, sasa ile joto inasitiri zile dudu pale. Pia zile nguo labda hazikuwa zimekaukia vizuri. Hayo ndo yanalea zile fungi pale na inakuja kwa infection ama maambukizi.
Tutazungumzia hayo. Kuna mambo ambayo umeguzia ambayo ni ya muhimu sana.
Naam.
Kwanza, nguo zako za ndani vile unafaa kuziosha, unafaa kuvalia nguo gani, unafaa ukizifua unafaa kuzianika wapi, kwa sababu mara nyingi hizo nguo zinafichwa sana.
Naam.
Mtu anazifunikia baada ya kuzifua, unapata hata kama kuna jua hazikauki vizuri.
Naam. Naam.
Kwa hivyo nadhani tutazungumzia hilo tutakapokuwa tukiendelea, lakini tuangalie tena, tumesema inasababishwa na bakteria au fungi.
Naam. Naam.
Ile ya fungi inaitwa yeast infection.
Naam. Yeah.
Pia kwa yeast infection kuna wakati nimeona kuna baadhi ya vyakula ambavyo vinaweza kupelekea mtu kupatwa na haya maambukizi ambayo yanasababishwa na fungi ambayo ni yeast infection.
Naam.
Hebu tueleze ni vyakula gani ambavyo vinaweza kuweka mtu kwenye hatari?
Sana sana zile vitu ambazo zina, tuseme kuna zile vitu tunasema ni myths. Kuna myths mingi ama zile ambazo watu wanadhania ni kweli ama si kweli. Tuseme hakuna ile tunaweza sema ati unakula haswa inakuletea ile infection directly, lakini huwa tunasema kuna zile ambazo unaweza kutumia iwe kama njia ya kuzuia kupambana na yale maradhi. Kama vile tunasema plain yogurt. Plain yogurt iko na zile good bacteria ama zile dudu ambazo ni mzuri kwenye mwili, zinasaidia kuweka kinga maradufu katika ile sehemu ili kuweza kupambana na zile dudu zinakuja. Inapata kwamba kuna yule mlinda mlango. Yaani hizo dudu zenye ziko kwa yogurt ni zile zinaitwa probiotic ama zile zinatusaidia kuzuia. Lakini kusema ambacho kuna ile unaweza kula kikuletee hayo maradhi moja kwa moja ni zile zinaitwa myth ambazo tunajaribu kukosoa na kuelimisha jamii. Naam.
Kweli. Na pia umesema plain yogurt, maziwa ambayo
Chacha.
Yamechacha. Niulize pia ile tunaita maziwa mala inaweza kuwa iko na hiyo bakteria nzuri?
Iko tu pale kwenye hiyo category.
Naam, asante sana. Sasa tuangalie dalili za magonjwa haya mawili. Zinatofautiana ama ni sawa?
Dalili za maambukizi haya zinalingana na haya maradhi ama hizi dudu ziko katika sehemu gani kwenye ile sehemu nzima ya kupitisha mkojo. Wakati ziko katika hii sehemu ya chini, huwa dalili ni kama vile maumivu hapa chini ya kitovu. Hapa sehemu ya chini ya kitovu unakuwa na maumivu sana.
Hapa chini katikati.
Hapa chini, chini, chini ya kitovu. Chini ya kitovu unapata mara kwa mara unaumwa sana.
Upande ama hapa?
La, hapa tu kwenye katikati chini ya kitovu unapata uko na maumivu wakati wote. Alafu unapata kwamba unakazwa na Unapata ile kukazwa na mkojo sana, alafu unapata kwamba hata breki zile za kujaribu kushikilia ile mkojo mara kwa mara zinapotea.
Mkojo.
Na ukienda kukojoa unapata umekazwa, umekimbia sana, alafu ukaenda ukakojoa mkojo ambayo ni kidogo, tena iko dark ama iko nyeusi ama pia iko na kaharufu fulani wakati mwingine hizo. Na saa ingine kama kuna pia yeast ama zile candida, unapata unajikuna ama unawashwa, na wakati unapitisha mkojo unahisi uchungu. Na wakati mwingine inapatikana kwamba wanawake wakati wa
Kujamiiana.
inakuwa wako na matatizo, wanapata maumivu pale. Hizo ni dalili za wakati zile dudu ziko katika sehemu ya chini, kama zile karibu na ile kibofu cha mkojo ama ule mrija, bladder.
Kuweka mkojo. Ile tunaita bladder.
Sasa ikiwa pale inaitwa cystitis, hiyo infection ya bladder. Zikija huku kwenye huu mrija inakuwa ni urethritis, ama kwa wanaume ile inaitwa prostate gland. Wakati mwingine inapata zile dudu zimefikia pale. Sasa hiyo prostate inakuwa na infection, inakuwa prostatitis. Sasa hizo tatu ni category ya zile ziko pale chini, tunaziita lower urinary tract infection.
Niulize, dalili hizi umetupa kwa sana ni za kwa wanawake. Kwa wanaume dalili ni kama tu hizo?
Kwa wanaume pia wataumwa na hapa, na pia wakati mwingine wanatoa uchafu katika ile njia yao ya kupitisha mkojo, wanapata ile uchafu. Lakini kwa uchafu mweupe, mweupe.
Uchafu wa rangi gani hivi?
Na kwa wanaume inakuwa ni uchungu zaidi. Na tunapata kwamba kuna tatizo katika kupata mwanaume amefika kwenye kituo cha afya kukuelezea ako na yale matatizo, huwa inakuwa ni muda, amechukua muda mwingi sana. Kwa hivyo hata wanaume wakipatwa na hiyo infection wafike penye hospitali, huwa tunaita complicated urinary tract infection.
Sababu imechukua muda sana kabla wafike kwenye hospitali.
Imechukua muda kabla afike kwenye hospitali. Alafu dalili zile zingine tunashuhudia kama ile infection imepanda katika sehemu ya figo, huwa ni kama unapata maumivu. Kumbuka nilioelezea pahali ambapo figo ziko.
Figo ziko huku nyuma.
Sasa wakati infection imefika pale, utapata kwamba uko na maumivu katika hiyo sehemu, maumivu kali sana. Hata daktari akija kushika pale, huyo mgonjwa hawezi kuvumilia kushikwa pale. Alafu napata joto jingi mwilini kwa sababu zile dudu zimepenya sana. Alafu anahisi kiungulia na wakati mwingine kutapika. Hizo ndio zile dalili ambazo ni common kama hiyo infection imepita kiasi cha chini, imepenya hadi kwa kiwango cha figo. Sasa hizo ndo zile dalili ambazo tunashuhudia. Naam.
Umetaja dalili ambazo kidogo zimenitia hofu, sababu zinaonekana ni dalili ambazo ni kali sana.
Naam.
Kama vile huo uchungu ambao uko sana chini ya kitovu.
Naam.
Kisha niulize pia kwa wanawake pia wanatoa inaitwaje ile discharge?
Yes.
Kwa wanaume umesema kuna
Pia wao wanayo. Wanawake pia wanapata ile discharge, saa ingine iko white ama wakati mwingine iko na rangi ya hudhurungi ama ile kahawia. Kwa hivyo wanawake wanapata tatizo na kuna ile unyanyapaa ya kuona kwamba hawataki kuenda kuelezea yale mashida. Wakati mwingine wanaona kama watachukuliwa ni kama ni zile magonjwa ambazo ni za ngono kama vile gonoria. So wengi huwa wanaficha hizi dalili, lakini tungetaka kuambia mtazamaji kwamba haya ni maradhi kama mengine. Wakati mwingine unapata hata mtu anapata ndoa zinavunjika kwa sababu yule mama hawezi kusitili yale maumivu ambayo anayahisi, ama wakati mwingine mpenzi akiona kwamba kuna ile discharge, kunakuwa na mafikira mengi ambayo yanakosanisha watu kwenye ndoa. Kwa hivyo ni vizuri tuelewe kwamba maambukizi yale ni magonjwa kama mengine na tunafaa kuyashughulikia tu kama magonjwa mengine.
Kweli, na yasababishwi tu na ngono, tumesema kwamba yanasababishwa na bakteria na fanga ambazo ziko kwenye mwili wa binadamu kwa kawaida.
Yes.
Kwa hivyo ule wakati ambapo hizo bakteria zimekuwa nyingi kupita kiasi, ndio pale kunakuwa na shida.
Naam.
Au unajua wakati mwingi unafanya kazi, mnatumia bafu moja, watu wengi, na labda usafi hujadumishwa pale.
Naam.
Inaonekana kwamba ni rahisi hivyo viini kutoka kwa mtu, kutoka kwa choo hadi kwa mwili wako. Kwa hivyo ni maambukizi ambayo sio ya ajabu sana kupatikana nayo, lakini maambukizi ambayo yanaweza kuzuilika iwapo utadumisha usafi.
Naam. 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 Naam.
Tulipokuwa tunaandaa kipindi hiki, uliweza kuzungumza kwamba kuna baadhi ya wasichana walipokuwa kwenye shule za upili walikuwa wanaadhibiwa wakipatikana na haya maambukizi, wakipelekwa hospitalini kisha warudi shuleni ijulikane kwamba wako na maambukizi ya njia ya mkojo. Walimu wanawaadhibu wakidhani kwamba wameshiriki ngono. Hebu tatua hilo, kwa sababu mara nyingi ndio maambukizi kwenye sehemu za siri sana sana yanadhaniwa kwamba ni ya ngono. Hebu ambia, nataka ufafanue vizuri, ndio mwalimu pia aliye nyumbani anayetazama kipindi hiki na pia mwanafunzi aweze kuelimishwa ili kukosa, ili kuondoa huu unyanyapaa, kwa sababu nadhani kuna wasichana wengi ambao walificha haya maambukizi na yasipotibiwa kwa wakati ufaao yanaweza kuathiri figo zako hata zaidi. Hebu sasa tufafanulie kidogo.
Haya, nieleze mtazamaji kwamba ugonjwa huu ama maambukizi haya hakuna yule hawezi kupatwa nayo. Hata yule mtoto mdogo yule anafungwa nepi pale nyumbani ako katika hatari ya kupata maambukizi haya. Kwa hivyo ni vyema kila mtu aweze kufahamu, haswa hawa watoto ambao ni wa jinsia ya kike. Tunafaa kufunza hadi wale yaya wetu ama wale wamama walezi wenye wako pale nyumbani na watoto wetu, tunafaa kufunza kwamba wanafaa kubadilisha zile nepi wakati tu punde tu mtoto anapopitisha choo, na pia wapanguzwe kuanzia mbele hadi kwenda nyuma. Pia tunafaa kuelewa kwamba hata kwa wasichana wale wadogo wenye wanapata zile hedhi wanafaa kubadilisha zile sodo kuanzia sehemu ya mbele wakielekeza kule nyuma. Pia kila mtu akiweza kuoga, ukioga unafaa kuosha ile sehemu vizuri, kutumia ile tishu ama karatasi ya kwenda chooni utumie hivyo. Yoyote anaweza kupata yale maambukizi. Kwa hivyo isiwe kwamba kuna unyanyapaa kuona kama huyu alitenda hiki ama alitenda kile. Kwa hivyo ni vizuri tu tukiweza kuingilia hiyo mada ya kuweza kuongea jinsi ambavyo tunaweza kuzuia, mtazamaji uwe makini ili uweze kupata yote. Naam.
Naam, asante sana mtazamaji, na niruhusu niweze kuchukua pumziko fupi hapo, lakini tukirudi tutakuwa tunazungumzia zaidi kuhusu matibabu na njia za kupunguza, kudhibiti ugonjwa huu au njia za kuhakikisha kwamba ugonjwa huu hautakuwa sugu au mara kwa mara kwa mwili wako. Mtazamaji, usiende mbali.